Wewe ni nani na umefahamu vipi jina langu?
Kama unataka kunijua, tazama nyuma yako.
Hapakaliki, hapakaliki, fitina majungu nyumbani kwetu we. Msambala, yeah. Msambala.
Hata sisi ilikuwa hivyo hivyo. Nilishangaa Nyanzo anaanguka chini na kijakazi mwenzangu na damu zikawatoka mapuani.
Kumbe mimi sasa niliamua kwenda kwa mfalme kutoa taarifa nikiwa na wasiwasi sana. Nilikuwa nahofia kuuawa, lakini cha ajabu nilipomweleza hakunifanya kitu chochote. Aliniambia tu niwe msiri na nisimwambie mtu yeyote.
Halafu nasikia eti mfalme aliwazika mwenyewe.
Nyumbani kuna mambo, nyumbani kuna mambo, nyumbani kwetu jama, nyumbani kuna mambo, ndugu na majirani.
Mimi na malkia mdogo.
Mimi
ndio.
Kafanya nini?
Sheria bila shuruti.
Kwetu rafi wa madaraka, umimi umetawala, usaliti wa mapenzi, faida hakuna ni hasara.
Msambara.
Himaya iliyotukuka.
Edwin nimemkuta.
Hapana, hayupo.
Sambara, himaya yetu. Sambara, nyumba.
Mkuu, tumezunguka kila kona ya himaya ya Msambala, lakini hatujamuona.
Sawa, nasubiri usiku ufike, nitajua cha kufanya.
Kama usiposema ukweli, nitakuua.
Nitasema ninachokijua.
Mlikuwa watatu. Inawezekanaje mwanangu pamoja na kijakazi wafe halafu wewe ubaki?
Tulikuwa mtoni, tupo tunapunga upepo. Baadaye tuliondoka. Hatua kidogo wakaanguka chini na kutokwa damu mapuani.
Mlivyokuwa mtoni, mlikunywa maji?
Hapana.
Nyumbani kuna mambo, nyumbani kuna mambo, nyumbani kwetu jama, nyumbani kuna mambo. Ndugu na majirani wengine hawaelewani, hali sio shwari. Ndugu na majirani wengine hawaelewani, hali sio shwari. Iwe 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 iwe.
Msambala,
Himaya iliyotukuka. Vipi? Wewe unaonekana una mawazo. Una tatizo gani?
Sina tatizo lolote, ila ni mchoko tu.
Sio tu kukujua, sura yako inaonyesha una mawazo.
Mama, nikwambie nini ili unielewe? Nimekwambia sina mawazo yoyote, na kama ningekuwa nayo ningekwambia. Kwa nini nikufiche?
Rafiki yako Kinula ametoka hapa kukuulizia akiwa amebeba mtoto begani.
Amepitia wapi?
Amepitia hapa hivi.
Sawa, mimi ngoja nipitie hivi. Nahisi nitakutana naye.
Haya.
Mama, pole na kazi.
Asante.
Ehe, nimekumbuka. Alafu mama, nimepata mchumba anahitaji kunioa.
Ni nani huyu anayehitaji kukuoa?
Yupo hivi kijana mmoja mpole, mcheshi, mkarimu, alafu pia ana heshima.
Sijakwambia utaje sifa zake. Nimekwambia mtaje jina lake.
Sawa. Anaitwa Masinde.
Hakuna kuolewa.
Eh?
Hakuna kuolewa.
Jamani. Kwa nini mama?
Hakuna sababu.
Mama jamani.
Mapenzi yamekuwa tatizo kwetu, kwa himaya yetu. Mapenzi yamekuwa tishio kwetu, nyumbani kwetu. Ni nani wa kulaumiwa? Ni nani wa kuangaliwa?
Msambala.
Ni watu.
Himaya iliyotukuka.
Mama kaniambia umetoka nyumbani kunitafuta. Tena ukiwa umeshika mtoto. Na hivi nakuona uko naye. Kuna kitu gani kinachoendelea?
Mzazi mwenzangu kanichezea mtoto.
Hey. Haya niliyajua. Laiti kama ungefuata ushauri wangu, yasingekukuta haya.
Bedui, usilolijua ni sana usiku wa giza.
Hizo ni hadithi za mbaazi, zikikosa maua huzingizia jua.
Mimi kama kuteleza, nishateleza. Na nimeangukia kisogo. Na kimepasuka.
Kwetu rafi wa madaraka, umimi umetawala, usaliti wa mapenzi, faida hakuna ni hasara. Mapenzi hisia, kupendana kwa kuchagui.
Siwezi kukuelewa mpaka pale utakaponiambia ukweli.
Lakini mke wangu, si nilishakwambia?
Kobiba, Kobiba, mficha maradhi kifo humuumbua na unakaribia kuumbuka.
Mapenzi hisia, kupendana kwa kuchagui. Kama jua linatwama, nyota njema ndo asubuhi. Kumpenda asiyekupenda ni sawa na kulipigia honi tuta, anakusumbua, mnasumbuana, hayalazimishwi mapenzi, utakuja kujiua.
Msambala.
Himaya iliyotukuka. Sozi, mzima kweli?
Mzima.
Unajua niliogopa sana. Kwani wale maaskari walikupeleka wapi?
Walinipeleka kwa Malkia mdogo.
Kufanya nini?
Alikuwa ananiuliza tu kuhusu kifo cha Nyanzoe. Nilimuelezea kila kitu. Baadaye akaniruhusu nikarudi nyumbani.
Afadhali. Ila na jambo jipya.
Jambo gani tena?
Masinde anataka kumuoa Wande.
Anataka kumuoa Wande?
Kwani hapo hujaelewa nini?
We, usinichanganye.
Kumpenda asiyekupenda ni sawa na kulipigia honi tuta, anakusumbua, Mnasumbuana, hayalazimishwi mapenzi, utakuja kujiua. Msambara, himaya yetu Msambara, o nyumbani kwetu Msambara, himaya yetu.
Lakini Masinde, mama hakunijibu chochote zaidi ya kuniambia hana sababu yoyote.
Wande, usijisikie vibaya. Huenda mama alikujibu hivyo kutokana tu na changamoto za maisha. Lakini nikuombe kitu. Nenda ukajaribu kuongea naye tena pia mama. Huenda akakuelewa.
Sawa, lakini vipi kama akiendelea kukataa?
Mapenzi yamekuwa tishio kwetu, nyumbani kwetu. Ni nani wa kulaumiwa? Ni nani wa kuangaliwa? Ni wachu, iwachu, ni wachu, iwachu, ni wachu, iwachu, himaya yachu.
Sungula nipe mavi kalata sijazoea. Eyokote. Eyokote. Ayokote. Iyokote. Sungula nipe mavi kalata sijazoea. Eyokote. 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 Mkuu, naomba uniambie umenitia nini? Maana toka umeniita tunazunguka zunguka, mimi nishafika mwisho.
Sasa Macharo?
Ah, sasa Macharo nini? Mimi najendea.
Yaani huyu Macharo huyu naona anataka kunizoea kabisa.
Amekuzoea nini? Wewe kila siku unamuita hapa peke yake. Au unamtaka?
Apakaliki, apakaliki, ana usaliti jamani kwetu.